Ni aje mwanafamilia 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Zuchu wa moto.
Mm.
Na? Zuchu wa moto.
Hivi naona sasa hivi kidogo watu wataanza kuamini kwa sababu unajua sisi ambao tunakuwa nasema Zuchu na Mondi kuna kitu, watu wanakataa, wengine wanasema hamna, biashara tu ya muziki, anampushi mtoto afike mbali. Kumbe wanang'ang'ana, wanasema hakuna kitu kama hicho, Diamond anaweza kumchukua Zuchu. Kuna watu yani kila mtu anakuwa anaongea la kwake, lakini mimi watu ambao tunaona jicho la tatu tunaona kwamba hapa Zuchu ameshazama.
Lakini sasa pia Zuchu na Diamond ndio yeye ambao comment ambayo tumeiona kule kwa Zazi, kwa GK Chopa, kwa Zazi Boss Ready kwamba Diamond ndiye anakuwa mposti Zuchu, labda anaacha milango kwa wanawake wajue yuko single.
Okay. Kama bado mimi niko single.
Lakini Zuchu anaonekana
Unajua Zuchu ndo anapambana kutuaminisha.
anapambana sana kuaminisha kwamba wenyewe wako kwenye mahusiano.
Yeah.
Sasa Zuchu bwana ameposti hapa picha tatu katika muonekano fulani. Picha ya mwisho hii aliyochuchumaa hii mwanangu. Nimeona humu watu waliozoom timu kuzoom. Mwenyewe nimezoom.
Na kabidi zoom.
Sasa bali ndio
Lakini hujafanikiwa kuona chochote.
Mnapo kitu. Msema hivi Zuchu sasa ile sheria yake ya kwamba sishikwi mkono.
Kashaivunja.
Nadhani haipo tena eti.
Sasa kushika mkono bila ruksa.
Sasa kama mtu hadi anaanza kukaa mapozi ya kuzoom, tayari huyo.
Na nini? Mtoto wa moto.
Zuchu bwana amesema kwamba kuanzia leo yeye ni simba jike.
Lakini Hatari hii. Kama anavyosema yeye mwenyewe, hatari hii. Kwamba leo ni kuanzia leo ni Simba jike.
Yeye ni simba
Unaona haya majina ya Feivani alikuwa anajiita Simba, chui jike. Paula amekuja naye akaanza kujivalisha uchui jike. Huyu hapa naye kwa sababu ni mali ya boss anajiita Simba jike. Kwamba anaweza kaja akatuambia kwamba mimi namaanisha mimi muziki unavyopiga kazi ni kama vile Simba, kwa hiyo mtu tu Simba jike.
lioness
Sisi tunajua kwamba kuna Simba dume, mke wake sasa ni Simba jike.
ambaye aga anampanda simba jike.
Simba jike. Kwa hiyo ndo wewe sasa, wewe ni mali ya Simba, mume wako Simba. Kwa hiyo sisi usitufanye hatujui. Tumeshajua na tunajua kinachoendelea ni kipi. Usituvuruge Simba jike. Haya bana, hongera sana. Unajitahidi sana kuaminisha watu wajue kwamba wewe na Mondi upoje. Unajitahidi sana, unajitahidi sana. Na watafikia tu hatua watu watajua. Walio ambao kwa sababu ni wachache ambao tunajua kwamba nyinyi ni wapenzi, walio wengi wanakataa. Kwa hiyo utafikia hatua wote wataamini hivyo, yani itakuwa vile Tanasha na Mondi ilivyokuaga mwanzoni. Watu wanasema kama ni mambo ya biashara, wengine wanasema nini, mara baadaye sio kama ni kamke kake bana, lakini watu wanasema oh, kashatembea na Alikiba, Alikiba kitambo sana. Alikiba shapita kitambo sana. Kwa video vixen tena kupita tayari. Ya watu wengi wana mambo. Kwa hiyo ni kumfanya tu kwa video vixen wako tayari ushapita naye.
Yaani Diamond anapita alipopita Alikiba.
Anapita alipopita Alikiba. Kitambo sana Alikiba. Yaani Alikiba anasikia mpaka Wema. Yaani wote ambao Mondi ashapita na unaambiwa na Hamisa Alikiba kitambo sana.
Hamisa
Lakini akafanya nini na kazi ya Dodo, sijui Dodo langu mimi. Mambo mengi sana. Lakini kwa Zuchu Alikiba hawezi akapita huko. Hawezi.
kwa Zari na penyewe
Na Alikiba hawezi akagusa. Kule shagusa.
kufuatilia penyewe mashabiki zake wale.
Za ndani. Anaweza kusema kitambo sana. Toka kwenye ngoma unataka kufanya hadi unataka kufanya kazi. Kama lijeshi. Unafikiri magoni nipige simu akina Zari.
Akina Tanasha.
Zari ananiambia tupige picha kwenye ndege.
Lakini ikakimbia.
Nikachinga, nikamkimbia. Kwa sababu najua nikipiga naye itakuwa
Nikarudi hivi. Nikakutana kwenye ndege. Kuna ndege ambayo nilikuwa nakimbia nikapande, na anapanda tukutane kwenye siti moja.
Kumbe nini pale mle? Akaniambia,
Harmonize tupige picha, nikamwambia dada, ni kweli.
Hamna. Hamna. Mimi nakuheshimu, lakini sasa hivi Zari alimjibu
Sitaki nisababishe vita. Zari mjibu akisema watu wasipo sijui kwamba watu wasipoongelewa wanatafuta kitu sijui ni nini.
Wanatafuta kitu cha nani waweze kutrend. Kumbe kama tupiga cha mbavu.
Yaani
Hatari sana.
Tanasha aliniomba tufanye ngoma, nikamwambia hamna.
Hamisa, unafikiri siongee nao? Kwa sababu lakini nikisema nikiongea nao kesho akaniona mimi kwa Hamisa natengeneza chuki zaidi. Umeona? Kwa hiyo maana yake hapo mwamba.
Alipigia simu.
Nije kwenye show yako ya Afro Carnival. Nikakataa, Tanasha akaniambia, hana hela. Sio ndugu yako anitumie matumizi. Nikakataa, nikasema hamna, hata kama hutumii siwezi kukuita. Katengeneza matatizo zaidi. Mwisho wa siku ushindwe kupata matumizi kwa sababu ya mimi.
matumizi hamna, usije tu. Kama kawaida.
Mwingine akasema kwamba mkali sana huyu binti, kwa sababu kwamba umependeza sana wewe. Zuchu akaja akamjibu Shamira kwa kumwambia nishakublock. Sasa kwamba hiyo picha ya mwisho kwa ushauri tu, ungepanua miguu kidogo ukaenda kupiga eti watu tukaenda kufanya yetu mabafuni huko.
Jana ile tatizo la kitaifa sana. Kuna jana kuna sehemu moja nilikuwa ni juzi nilikuwa nasoma soma. Watu wasema kwamba tatizo hili mimi limeniathiri sana mpaka mtu anasema kwamba mpaka maumbile yangu yameweza kuwa madogo.
La masturbation.
Maumbile yangu yamekuwa madogo, yani sikuwa hivi, naombeni jamani mnisaidie, mimi nazidi. Watu hivyo wakawa wanatiririka pale, wasema huwezi ukaacha, yani huwezi yani watu kuna wanyama wa kujikubali, siwezi mimi nasema hivi siwezi.
Hapo nakuta wengine babu hadi wanaoa.
Yeah. Kuna watu wanasema kama mimi na wasema mimi kiukweli, asema kuna mtu anasema mimi kiukweli nimeoa nikiwa chuo, lakini swala sijawahi kuiacha mpaka sasa hivi. Nina mke na nina watoto wawili, lakini siwezi nikaacha. Nikasema kumbe hili ni tatizo sana hili. Ndio jamaa akasema kama madaktari waje waelezee madhara yake. Watu wanatetea hakuna kisayansi, hakuna nini nini iliyothibitisha kwamba hii issue ina madhara. Zaidi ya kusema tu misuli inalegea, inalegea wapi? Watu mpaka wana defend, yani wanaitetea kabisa, yani wanasema haya bana.
Sasa kwamba mimi naendelea kuivutia, huenda nikabahatika kuona kile kitu nikazama zangu bafuni. Mwingine akaja akasema sura ndo linyimwa mama. Sema sura
Kwamba ni mzuri lakini yani ana ka shape fresh nini nini, umbo zuri, lakini sura kidogo ndo ilikataa.
ndo linyimwa.
Haya.
Sasa kwamba wewe ulipewa nini? Yeye hana sura ila ana afadhali, wewe huna vyote. Sasa kwamba ringia bahati sio sura. Sasa kwamba tulia. Mwingine anasema kwamba tuambie Mungu mtu kanimwaje? Make naona unajua kukosoa uumbaji wa Mungu. Okay. Mwingine anasema kwamba basi wachana na Zuchu dada huyo. Kalalamika kwa sura yake. Kwamba anayodhani ni mbaya. Mwingine akaja akasema kwamba wazungu wanangu wa kuzumu mko wapi? Picha tatu ya kwetu hiyo.
Wahuni wanaitana kwenye kilinge.
Mwingine akaja akasema kwamba jamani hiyo picha ya tatu. Mwingine akasema kwamba jamani asiotokee mwanaume yoyote aje kunitongoza. Jamani. Mwingine akasema kwamba one and only, one and only one queen. Akasema kwamba lioness, mbona umebana miguu Zuchu, tanua kidogo bwana.
Wazee wa kazi.